Bana Ibra, mambo vipi?
Mambo poa.
Sijakuzoea kukuona mitaa hii.
Hii ni kawaida, nasema kuja kimya kimya tu, labda rejea kuonana.
Leo umekuja na jezi juu. Nini kile kinakuaminisha? Sababu mechi ilikuwa kubwa, lakini pia ilikuwa ni mechi ya kufanya maamuzi ya nani awe bingwa.
Leo yani nimekuja na jezi kwa sababu hii ilikuwa ni dabi ambayo ni ya Simba na Yanga. Lakini vile pia naambia kwa Tanzania kwa pia mimi na dabi yangu ambayo itakuja na Naseeb Ramadhani na Ibrahim Classic, itakuwa ni mwezi wa 6 tarehe 20, mwezi wa 7 tarehe 26, ambayo itakuwa ni dabi nyingine. Kwa hiyo leo tumemtoa Simba kwa 2-0. Kwa kinachofuata sasa kipigo kwa Nasibu kinaendelea vile, kwa sababu yeye Simba mimi Yanga. Kwa kipigo kinaendelea kwake yeye. Kama unaona jezi imeandikwa kwa nyuma huko.
Nasibu KO mapema.
Ya, basi ndio kitamkuta hicho.
Bana,
Hicho na kitamkuta hiyo tarehe 20 na ngapi hiyo? Tarehe 27.
maandalizi umefanya, lakini
Maandalizi yako vizuri, nashukuru Mungu mpaka sasa hivi unaona kabisa tunashukuru Mungu uhai upo. Maandalizi yanaendelea vizuri.
nini unachokuambia mashabiki wa Ibra Classic kuelekea pambano hilo?
Nachowaambia tu kwamba watu waje kwa shangwe, kwa furaha, matokeo mkononi. Mikono yangu haichekeshi. Nafanya kazi na mwaga sumu kwa sababu ya kumpiga mtu, kumtengeneza vizuri.
Bana, shukrani na kutakia kila la heri.
Tuko pamoja.